Kuna mengi ya kusema hapa town, ila sehemu ni moja tu, na ndiyo stori kubwa. Dalali Mtoto, Mpanda Katavi. Hawa ndio mabingwa na wauzaji wa viwanja, mashamba, kupangisha nyumba, kuuza magari, pikipiki, bajaji na vingine vingi. Unachelewa wapi? Sehemu ni moja, ni hiyo hiyo tu, kwa Dalali Mtoto.
Kwa Dalali Mtoto.
Anafanya kufanikisha kile unachokitaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0742117461 na 0624906067. Tunakwambiaje? Dalali Mtoto ndiyo suluhisho.
Bilioni 60.1, bilioni 60.1. Lakini barabara ya Ntendo Muze Kinyamatundu, hichi kipande cha kutoka Ntendo mpaka Kizungu kilomita 25, tumeletewa bilioni 45. Lakini kutoka pale Kizungu kuanza kushuka ule mlima wa Jabal ya Mfipa kushuka lile bonde mpaka Muze, serikali imetuidhinishia bilioni 98. Sasa unaweza ukaimagine, na ndio maana mashehe viongozi wetu wa kidini, kila mkisoma dua kanisani Jumamosi na Jumapili, kila wachungaji wakishika maiki ni kumwombea sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa inafanyika, lakini sisi tunachokusanya hapa, wafanyakazi, watumishi wa umma, wafanyabiashara, ndugu zetu, rafiki zetu, tunachokikusanya ni kidogo, lakini tunacholetewa ni kingi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimalizie kwa kuwa tuko hapa, viongozi wengi wa kidini mko hapa, mtusaidie. Tuna imani hawa watoto wa mtaani, wanasema watoto wa mtaani, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, baba zao na mama zao ni waumini makanisani na misikitini. Ni aibu pale ambapo tunapata viongozi wa kitaifa, unawapeleka pale Zamzamu wapate chai, wale vijana wameshafika. Ukiingia pale Almaida wameshafika. Sasa shehe, naomba mtusaidie, kwa sababu hawa watu ni waumini wenu, kama sio wa kwako ni wa mchungaji na Nisikazo, wako na nyumba zao za ibada, lakini kuzaa na kuwabia kutunza, nadhani huyo pepo hawezi kuiona. Sasa Ijumaa tunaomba mtusaidie hili, na wale wa Jumamosi na Jumapili mtusaidie ku address. Sisi serikali tunaweza tukatumia polisi kukamata, weka ndani, peleka magereza, gereza halijai, mahabusu haijai, lakini hebu tujaribu tushirikishane na ninyi wenzetu njia za kiroho. Tujaribu zaidi kusema na hawa watu, kuzaa bila mpangilio ama kupewa mimba utotoni sio tatizo kubwa. Tutamuongoza kwenye sala ya toba, atamrudia Mungu wake. Lakini basi yule mtoto asimtelekeze. Kile ni kiumbe ambacho hakina dhambi yoyote, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Na kuna uwezekano yule ambaye tunamwona ni mtoto wa jalalani, unamtupa kwa sababu mzazi wake baba yake kamkataa, anaweza siku moja kuwa kiongozi mkubwa kwenye taifa hili.